Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Amina.
Basi Mungu amependezwa tuangalie uhusiano wa Mungu na Abrahamu, jinsi Mungu alivyokuwa rafiki wa Abrahamu, jinsi Mungu alikuwa anamtembelea Abrahamu. Mungu alikuwa anashuka duniani alafu anakuwa na uhusiano na Abrahamu, na huu uhusiano ndio Mungu anataka mimi na wewe tuuone na tuone tabia ya Mungu ni gani, ili tusiishi katika kipindi tukifikiria Mungu yuko mbali kabisa na sisi, aidha katika wokovu kama hujapata wokovu, aidha katika msamaha wa dhambi kama hujapata msamaha wa dhambi, aidha katika kupokea Roho Mtakatifu kama hujapokea Roho Mtakatifu. Basi Mungu anapendezwa sana kupitia mafundisho haya uone ule ukaribu ambao Mungu alikuwa nao na Abrahamu, alafu uweke ndani ya moyo wako sasa. Uangalie kuna kutokuamini gani ambayo inazuia Mungu asije na ukaribu kama huo, kwa sababu Abrahamu alikuwa mwanadamu kama sisi. Na Mungu anasema pia wale ambao wako ndani ya Kristo wanaitwa wana wa Abrahamu. Uhusiano ule ule unafaa uwe aidha ndani ya Kristo, basi upate toba na huzuni ya kiungu, toba na wokovu uletwe kwa Mungu. Watu wengi wanafikiria wokovu uko mbali kabisa. Watu wengi wanafikiria Roho Mtakatifu, ahadi ya Mungu kutupatia Roho Mtakatifu ni kitu ambacho iko mbali kabisa. Lakini kwa mafundisho haya Mungu anataka mioyo yetu ifunguliwe, moyo wako ufunguliwe. Uone kwa nini haujapokea Roho Mtakatifu mpaka sasa, kama hujapokea. Uone kwa nini hujapokea wokovu mpaka sasa. Alafu utaona makosa si ya Mungu, kwa sababu Mungu tayari uko tayari kukupatia vyote anavyokuhubiria, anavyolihubiria kila siku. Na uone venye Mungu alikuwa anashuka anakuja kukaa na rafiki yake ambaye ni Abraham. Na uone huyo Mungu ni huyo huyo mpaka kwa agano la kale na agano jipya. Na uone kweli ni sisi ndio tuko na kutokuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ya, acha tuangalie kitabu cha Isaia kwanza, Isaia 41 mstari wa 8. Isaia 41 mstari ni wa 8. Ukifika tu unaweza kusoma tafadhali.
Isaia 48, 41 mstari wa 8.
Naam.
Isaia 41 mstari wa 8. Lakini wewe, e Israeli, mtumishi wangu, Yakobo niliyemchagua, ninyi wazao wa Abrahamu rafiki yangu.
Rejelea tena.
Lakini wewe, e Israeli, mtumishi wangu, Yakobo
Lakini wewe e Israeli, mtumishi wangu, mtumishi wangu Yakobo.
niliyemchagua,
Mungu anasema niliyemchagua nyinyi.
nyinyi wazao wa Abrahamu rafiki yangu.
Mungu anasema wazao wa Abrahamu rafiki yangu. Mungu anamwita Abrahamu rafiki. Mungu anamwita Abrahamu rafiki. Hii inapendeza kwa sababu Mungu anamwita mwanadamu rafiki yake. Hii iko wazi kabisa. Mungu anakuwa na urafiki na mtu ambaye anaishi hapa duniani ambaye anaitwa Abrahamu. Ni hivyo hivyo Mungu anatafuta urafiki huo huo na wewe, Mungu anatafuta urafiki huo huo na mimi, aidha mwenye dhambi nje ya Kristo. Mungu bado anatafuta urafiki kumchukua huyu mwenye dhambi na kumpeleka katika msalaba na kumpatia huzuni ya kiungu na kumpatia toba na kumpatia wokovu, amsulubishe alafu amuondoe, achukue roho ya Kristo aweke ndani yake. Mungu aishi ndani ya huyu mwanadamu, awe rafiki ya Mungu. Mungu awe anamtembelea, kuwe na visitations. Mungu anamtembelea. Mungu anasema kabisa Abraham rafiki yangu. Mungu anamwita Abrahamu rafiki yake. Kweli ukiwa na rafiki yako itakuwa wamtembelea. Ukiwa na rafiki yako utakuwa wampenda. Ukiwa na rafiki yako hautakaa mbali na huyu rafiki yako. Hivyo ndio Mungu anataka tuone venye Mungu anamwita Abraham, na tuone Mungu akisema Abraham ni rafiki yake. Mungu haiki unafiki akisema yule ni rafiki yangu, lakini kuna unafiki ndani. Umtembelei, amwendi kuongea pamoja, akipika chakula huwezi kula, waona, huwezi kumpatia mikono akuoshe, miguu akuoshe. Lakini Mungu anaondoa kabisa. Mungu akisema Abraham ni rafiki yangu, Mungu anaacha mbingu, anashuka paka chini, anavaa mwili, anamtembelea rafiki yake ambaye ni Abrahamu. So urafiki wa Mungu sio unafiki, ni urafiki wa kweli kabisa. Kweli kabisa, licha ya kuwa Mungu tunamjua, Mungu ambaye yuko juu kabisa, kiwango chake ni cha juu ambacho mwanadamu hawezi eleza katika mawazo yake yote. Hawezi kumweleza Mungu, hatuwezi kumdescribe Mungu katika ukamilifu.
Huyo huyo Mungu anasema niko na rafiki duniani ambaye anaitwa Abraham, na anashuka namtembelea. Hatashindwa kututembelea, hatashindwa kutembelea moyo wako na moyo wangu, hatashindwa Mungu. Huu ndio uhusiano ambao Mungu anataka tuone, na iwe kiu kwako, iwe njaa kwako, iwe njaa kwangu, iwe kiu kwangu. Angalia kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 20. Zaburi, Psalms 68 verse 20.
Zaburi 68 mstari wa 20.
Zaburi 68 mstari wa 20.
Mungu wetu
Mungu wetu
ni Mungu aokoaye.
Mungu wetu ni Mungu aokoae.
Bwana Mwenyezi hutuokoa na kifo.
Bwana Mwenyezi utuokoa na kifo. Rejelea tena tafadhali.
Mungu wetu ni Mungu Mwenyezi.
Mungu wetu ni Mungu Mwenyezi.
Mungu wetu ni Mungu aokoaye.
Mungu wetu ni Mungu aokoae.
Bwana Mwenyezi
Bwana Mwenyezi utuokoa na kifo.
hutuokoa na kifo.
Nitasoma Biblia ya Kizungu. Hilo neno naona kidogo, hilo neno linaekwa sawa pia katika Biblia ya Kizungu. Hii inasema, he that is our God is the God of salvation. He that is our God is the God of salvation. Hivyo ndio Mungu anasema. 68:20, Zaburi 68:20. He that is our God is the God of salvation. So God anaitwa God of salvation. Mungu ni Mungu wa wokovu, ni Mungu anayeokoa. And unto God the Lord belong the issues from death. Mungu anaitwa salvation. Mungu anaitwa salvation. Mungu anaitwa wokovu. Jina la Mungu ni wokovu. So tukiwa na wokovu unatoka mbinguni, Mungu ambaye yuko na rafiki duniani, wokovu unashuka kutoka mbinguni unaingia katika nyumba ya Abrahamu ambaye ni mwanadamu. Si zaidi sasa wokovu kushuka kutoka mbinguni na kuingia katika mili yetu ambayo ni nyumba ya Mungu. Hivi ndio Mungu anataka tuone, hivi ndio Mungu anataka uone. Mungu ni wokovu. Mungu ako na rafiki duniani anaitwa Abrahamu. Mungu ni wokovu mbinguni. Abrahamu yuko duniani. Mungu anaacha makao ya mbinguni, anashuka. Wokovu unaacha mbingu, unashuka, unakuja kwa nyumba ya Abrahamu. Mungu anasema mili yetu ni hekalu. Mwili wako ni hekalu. Mwili wangu ni hekalu, mwili wako ni hekalu. Mungu anatuma Roho wake Mtakatifu kutoka mbinguni, anakuja anaingia kwa moyo wa mtu aliyetubu na aliamini kazi ya Yesu Kristo. Mungu anaingia ndani na kwa rafiki yake. Hivyo ndio Mungu anasema. Hivyo ndio Mungu anataka nione. Hii yote kabisa Mungu anaiweka. Hii yote ndio injili kabisa Mungu anataka uone. Niondoe chochote ambacho iko ndani yako na ndani ya moyo wangu inaitwa kutokuamini. Iondoke kabisa, mafikra ya kumweka Mungu mbali kabisa. Mungu anataka iondoe completely na neno lake. Hivyo ndio Mungu anataka uone. Yaani Roho Mtakatifu kuishi ndani ya moyo wako ni kitu ambacho Mungu anataka sana. Mungu anataka kukufanya rafiki, akuite rafiki, asikuite adui. Hivyo ndio Mungu anataka. Na Mungu ameyafanya haya kwa agano la kale. Si zaidi atayafanya kwa agano jipya. Zaidi atayafanya. So tuondoe kabisa kutokuamini ndani ya mioyo yetu. Niondoe kipimo chochote ambacho nimekuwa nacho huko nyuma na hata sasa nikiondoe kabisa. Wacha niache neno la Mungu liongoze moyo wako na liongoze moyo wangu, liendeshe moyo wako. Mungu akupatie Roho Mtakatifu kama hujapata.
Amina.
Ya hivyo ndio Mungu anataka uone. Ondoa zile fikra ambazo nimekuwa nikimfikiria Mungu na mawazo venye Mungu yuko huko juu hawezi kushuka. Mungu anataka hicho kiondolewe kabisa, kwa sababu venye unafikiria Mungu yuko kwa mawazo yako na mawazo yangu sivyo. Ni venye Mungu anaelezwa kwa maandiko na nimpokee hivyo hivyo, na Mungu kweli atashuka na atafanya makao ndani ya moyo wako, na Mungu atakufanya wewe rafiki na atanifanya mimi rafiki kama hajanifanya. Hivyo ndo Mungu anataka tuone neno lake, uone neno lake. Ya Mungu anaitwa wokovu. So tutakapokuwa tukiendelea kwa uwezo wa Mungu, tukumbuke hizi vitu mbili. Mungu ni rafiki wa Abrahamu na Mungu ni wokovu.
So nimuone Mungu kama wokovu. Licha kuwa tutataja Mungu, lakini tunataka tuangalie tabia ya Mungu. Mungu ni wokovu. Jina lingine la Mungu ni wokovu. So wokovu ukishuka chini, ukimtembelea Abraham, ukitembea kwa nyumba ya Abraham, Mungu anataka uone kabisa, uondoe shaka yoyote ile, uone kweli Mungu pia katika Agano Jipya Mungu anashuka na anataka kutembea katika moyo wako, anataka kuingia katika nyumba yako. Nyumba ni hekalu, wewe ndio hekalu, mimi ndio hekalu. Mungu anataka atembee. Mungu anataka atembee. Tuangalie kitabu cha Mwanzo, jinsi Mungu alikuwa anamtembelea Abraham, jinsi wokovu ulikuwa unatembea kwa Abraham. Abraham atakosa vipi kuokolewa na wokovu unatembea nyumbani kwake? Mwanzo taangalia 17 mstari wa kwanza. Mwanzo 17 mstari wa kwanza.
Abrahamu alipokuwa na miaka 99,
Abraham alipokuwa na miaka 99,
Bwana akamtokea
Bwana akamtokea akamwambia,
akamwambia, mimi ndimi Mungu Mwenyezi,
mimi ndimi Mungu Mwenyezi, enenda mbele zangu na uishi kwa unyofu.
enenda mbele zangu na uishi kwa unyofu.
Unyofu Biblia zingine inasema uishi kwa ukamilifu. Mungu anamwambia Abraham, nenda mbele zangu, tembea katika amri zangu, tembea katika utakatifu, tembea katika haki. Alafu anamwambia na uwe mkamilifu, uwe mkamilifu. Yote inafanana na uovu wote ambao umekuwa ndani yako. Mungu amekuwa akikuhubiria kutoka katika semina, kutoka hata kabla ya semina, kuhusiana na toba, kuhusiana na kutubu. Kitabu tunasoma ni Mwanzo 17 mstari wa kwanza. Genesis 17:1. Ni toba completely, kugeuka katika uovu. Na kama imekuwa kweli kwa uwezo wa Mungu, umekuwa ukipata huzuni dhidi ya dhambi zako, na umekuwa ukigeuzwa kutoka kwa maovu, na umekuwa ukishinda uovu kwa sababu Mungu amekupatia toba, then Mungu anakuambia tarajia yeye kutembea katika moyo wako. Mungu anakuambia tarajia. Weza regelea tena tafadhali, sehemu ya A peke yake.
Abrahamu alipokuwa na miaka 99,
Abrahamu alipokuwa miaka 99
Bwana akamtokea.
mpaka hapa. Bwana ni nani?
Mungu.
Imeandikwa na capital, imeandikwa na herufi kubwa.
Ndiyo.
Ukiona Bwana sio? Ukiona Bwana imeandikwa na herufi kubwa inamaanisha Mungu Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu Baba. Ukiona Bwana imeandikwa na herufi ndogo inamaanisha Kristo ambaye ni Bwana wetu na mkombozi wetu. So hapa imeandikwa herufi kubwa Lord, Bwana imeandikwa herufi kubwa, inamaanisha Mungu akamtokea nani? Abrahamu. Usisahau Mungu ni wokovu. Mungu ni wokovu. So ni wokovu umemtokea nani? Abrahamu. Wokovu umemtokea Abrahamu. Abrahamu atashindwa vipi kuokoka kati wokovu umemtokea Abrahamu? Abrahamu lazima ataokoka kwa sababu wokovu ni mtu. Wokovu ni mtu. Wokovu anaweka appointment. Anaweka appointment kwamba leo namtembelea Abraham. Wokovu umeweka appointment na moyo wa mwanadamu. Wokovu unaweka appointment na mwenye dhambi. Mungu anamvuta mwenye dhambi kupitia injili ya Yesu Kristo anaposikia, anaposikia, anaposikia. Mungu anamvuta kweli, anampa huzuni ya kiungu, anampatia toba, alafu Mungu anampatia wokovu, appointment. Tutaangalia. Wokovu ni appointment. Ni Mungu anakutembelea wewe. Ni Mungu ananitembelea mimi. Aidha kupitia maandiko akupatie ufunuo, kama vile Yesu Kristo alivyomtembelea Sauli katika Matendo ya Mitume 9. Ni wokovu namtembelea mtu. Wakati mwanadamu anatafuta, anang'ang'ana kuokoka, hawezi kuokoka. Wokovu ni Mungu akutembelee wewe. Wokovu ni mtu anaweka appointment na wewe at a certain time, kwa muda fulani, kwa siku fulani, kwa tarehe fulani. Unapoendelea kusikiza injili ya Yesu Kristo, Mungu anakutokea pa umeokolewa.
Amina.
Hiyo tu. Hiyo ndio wokovu. Wokovu ni mtu mpaka akutane na moyo wako. Hivyo ndio Mungu anasema hapa kwa Abrahamu. Mungu ambaye ni wokovu akamtokea nani? Abrahamu. Yeah. Mungu ambaye ni wokovu akamtokea nani? Abrahamu. Wewe waweza fikiria pengine alimtokea tu weza katika ndoto. Hii si katika ndoto. Hii ni Mungu mwenyewe na Abrahamu mwenyewe wanaonana na Mungu. Angalia mstari wa 20. Hiyo hiyo Mwanzo 17 mstari wa 20.
Angalia mstari wa 22 tafadhali. Mungu alipoongea na Abrahamu, alipoongea, Mungu alitoka, aliondoka akaenda. Naweza kusoma tafadhali?
Wakati walipomaliza kuzungumza na Abrahamu,
Wakati Mungu alipomaliza kuzungumza na Abrahamu,
Mungu akapanda juu,
Mungu akapanda juu.
akaondoka kwa Abrahamu.
Mungu akaondoka kwa Abrahamu. Then inamaanisha Mungu alishuka akaongea na Abrahamu, wokovu unatoka mbinguni. Mungu anasema makerubi, maserafi, wazee 24, niko na rafiki yangu chini ambaye anaitwa Abrahamu, leo naenda kukutana naye. Mungu anasema leo anaenda kukutana naye. Hawa wazee 24 wakiwa juu, maserafi wakiwa juu, Yesu Kristo akiwa juu, wanafikiria huyu Abrahamu ni muhimu kiasi gani mpaka Mungu anaenda kukutana naye. Ni kama Rais Ruto aseme age watu wote wa pale bungeni, age watu wote wa nyumba yake pale ni State House, awaage. Alafu ambaye naenda kukutana na mtu Kongowea. Naenda kukutana na mtu. Hawa watu watashindwa, ni mtu gani ambaye anaishi Kongowea ambaye ni muhimu sana kwa huyu Ruto ama huyu rais? Watu wanasema huyu mtu ni muhimu kiasi gani? Anaishi Kongowea, Matopeni. Matopeni ni mahali ambapo ni pa chini, pamedharauliwa. Hasa Ruto anasema wacha nimtembelee rafiki yangu Matopeni. Tutashangaa huyu mtu basi yuko vipi huyu wa Matopeni, kiasi kwamba ni muhimu sana kwa moyo wa huyu rais ambaye ni mkubwa sana, ambaye anaishi maisha mazuri sana, ambao hata hahitaji kuja mahali pachafu vile kama Matopeni, lakini anasema niko na rafiki yangu kule namtembelea. Utashindwa kuelewa. Hivi ndio Mungu yuko. Hivi ndio Mungu yuko. Mungu anataka our mind zigeuzwe, mindset zetu venye zilikuwa tunafikiria Mungu zigeuzwe, to change our mindset, tumuone Mungu wa Biblia. Rejelea tena tafadhali.
Wakati alipomaliza kuzungumza na Abrahamu,
Mungu alipomaliza kuzungumza na Abrahamu,
Mungu akapanda juu juu
Mungu akapanda juu. Inamaanisha akipanda juu inamaanisha nini? Anaenda wapi sasa?
mbinguni.
Yes. Mungu anaenda mbinguni. Mahali alivyokuja ndio vile vile anafanya nini? Anaenda kama vile vile Yesu Kristo. Yesu penye alikuja ndo aliambiwa ndo anaenda, na ndio tena atafanya nini? Atarudi. Wapendwa, Mungu anataka uone uhusiano wake na Abrahamu. Uondoe chochote ambacho kinaitwa kutokuamini. Mungu alikuwa anashuka hapa duniani, anavaa mwili, anashuka, wanaongea na Abrahamu, mtu na rafiki yake. Wanaongea, Mungu leo unayemjua, Mungu yule ambaye namjua, anashuka anaongea na Abrahamu, mtu na rafiki yake. Kwa nini isifanyike leo? Yeah, kutokuamini ndani ya mioyo yetu. Naweza angalia pia 18, Mwanzo 18 mstari wa kwanza. Mwanzo 18 mstari wa kwanza, bado tuko kwa Mungu anamtembelea rafiki yake ambaye ni Abraham. Naweza soma tafadhali.
Bwana akamtokea Abrahamu.
Bwana akamtokea Abraham. Hii ni mara nyingine tena. So ilikuwa ni mazoea, ilikuwa ni mazoea ya Mungu kumtokea Abraham. Hii ni mara nyingine tena. Mungu anamtokea Abraham. Ya Mungu ashindwi kutokea moyo wako. Mungu ashindwi kunitokea mimi katika moyo wangu. Ashindwi kuweka makao ndani ya moyo wako kupitia Roho Mtakatifu, ashindwi. Toba na imani. Naweza soma tafadhali.
Bwana akamtokea Abrahamu karibu na mialoni ya Mamre,
Bwana akamtokea Abraham karibu na mialoni ya Mamre,
wakati alipokuwa ameketi kwenye kiingilio la hema
wakati Abraham alikuwa ameketi katika kiingilio la hema lake wakati wa adhuhuri.
lake wakati wa adhuhuri.
Unaweza soma mstari wa pili tafadhali.
Abrahamu akainua macho yake
Abrahamu alipoinua macho yake akaona watu watatu wamesimama karibu naye.
akaona watu watatu wamesimama karibu naye. Alipowaona
Abrahamu alipowaona,
aliharakisha kutoka kwenye kiingilio la lango
Abrahamu aliharakisha kutoka katika kiingilio la lango lake
lake kuwalaki na kuwasujudu hadi chini.
kuwalaki na kuwasujudu hadi chini. Endelea tu.
Akasema, kama nimepata kibali machoni penu,
Abrahamu akasema, kama nimepata kibali machoni penu, e Bwana Mungu wangu,
ee Bwana Mungu wangu, ee Bwana wangu,
e Bwana wangu,
usimpite mtumishi wako.
usimpite mtumishi wako.
Acha yaletwe maji kidogo,
Abrahamu anamwambia Mungu, na Mungu amekuja na wengine wawili. Inaaminika huyu wa pili Huenda ni Yesu Kristo, kwa sababu Baba na Mwana hawaachani. Mungu na Yesu Kristo hawaachani. Na huyu watatu pia, wamekuja watatu. So Abrahamu anamwambia, anamuomba ikiwa inawezekana basi wasimpite. Mstari wa 4.
Acha yaletwe maji kidogo, kisha nyinyi nyote mnawe miguu yenu
Wacha yaletwe maji kidogo, kisha nyinyi nyote munawe miguu yenu
na mpumzike chini ya mti huu.
na mupumzike chini ya mti huu. So Abraham anamuomba Mungu. Ukiangalia hiyo 18 mstari wa kwanza imeandikwa na capital. Ikiandikwa na capital inamaanisha ni Mungu. Wa kwanza kabisa ni Mungu. Abraham anamuomba Mungu aweze kuosha miguu yao, aweze kuosha miguu ya Mungu, aweze kumpikia chakula, Mungu aweze kula kutoka kwa Abraham. Mungu aweze Abraham aweze kuosha miguu ya Mungu wake. Haya maandiko kama yangekuwa hajaandikwa hakuna mtu angeamini. Hata mimi singeamini, ningehubiriwa vipi? Ningekuwa na mashaka kweli na ule mhubiri ambaye anahubiri. Lakini yameandikwa kwa Biblia yangu na yameandikwa kwa Biblia yako. Bwana imeandikwa na herufi kubwa. Inamaanisha ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Huyo Mungu ambaye ni Mungu Baba. Abrahamu anaomba mstari wa 4. Aoshe miguu, aoshe miguu. Ilikuwa ni tamaduni, ni desturi kwa wana wa Israeli, mgeni akikutembelea unamuonyesha kitu inaitwa utu, humanity. Unaosha miguu yake. Walikuwa wanaosha miguu, wanaoshana miguu, wanawapikia chakula, wanawatengezea, wanakula, wanawapatia maji, alafu wanaendelea na safari, wanapokea baraka. Ilikuwa ni desturi. So Abraham akimuomba Mungu alete maji aoshe miguu ya Mungu. Mungu anampatia Abrahamu miguu yake. Mungu anaruhusu Abrahamu amtengeze chakula, amletee. Mungu anakula kutoka kwa mkono wa Abrahamu. Mungu anakula. Angalia venye Mungu amejishusha. Amejishusha kabisa. Hii ndio tabia ya Mungu. Mungu anajishusha kabisa, anachagua kuosha miguu na mwanadamu. Mungu anajishusha kabisa, anachagua kula kutoka kwa chakula ambacho kimeandaliwa na mwanadamu. Kwa Agano Jipya bado haibadiliki. Mungu anachagua tumbo, anachagua umba, anachagua tumbo ya mwanamke aingie ndani kwa miezi 9, alafu atoke aje afanye urafiki na mwanadamu ambaye ni wewe na mimi. Angalia venye Mungu anajishusha chini. Mungu anakula kutoka kwa rafiki yake. Urafiki wa Mungu si wa unafiki. So Mungu tumemsukuma mbali sana katika fikra zetu na ni shetani. Mungu anataka tumlete karibu kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Unaweza kuangalia mstari wa 8, Mwanzo 18, taangalia mstari wa 8.
Kisha akaleta jibini,
Abrahamu akaleta jibini, bata ni chakula, bata,
maziwa na nyama ya yule ndama iliyoandaliwa,
maziwa na nyama ya yule ndama iliyoandaliwa.
akaviweka mbele ya wageni.
Abrahamu akaviweka mbele ya wageni ambaye ni Mungu na wale wawili. Naam.
Walipokuwa
Mungu akiwa anakula, Mungu anakula chakula cha rafiki yake. Mungu anakula chakula ambacho kimetengezwa na Sara na Abraham. Mungu anakula. Hii inapendeza kiasi gani? Hii inapendeza. Mungu anajishusha kiasi gani? Walipokuwa wakila, endelea.
Walipokuwa wakila,
Walipokuwa wakila,
alisimama karibu nao.
Abrahamu hakukaa. Abrahamu alisimama karibu na Mungu na mwanawe inaaminika na huyo mtu wa pili. Naam. Abrahamu alisimama hapo. Abrahamu anaona Mungu akila. Imeisha kweli? Endelea.
Walipokuwa wakila, alisimama karibu nao chini ya mti.
Walipokuwa wakila, alisimama karibu nao chini ya mti. So nani anakula?
Mungu na Yesu Kristo na malaika.
Mungu na Yesu Kristo na huyo malaika. Ya, wanakula. Amina, wanakula, wanakula. So mbingu, Mungu ameacha mbingu licha kuwa uwepo wake bado huko na anajua nini inaendelea mbinguni kwa sababu yeye ni roho, yuko duniani kwa mbinguni. Lakini anawaambia naenda kwa rafiki yangu, naenda kula kwa rafiki yangu, naenda kuosha miguu na rafiki yangu. Mungu akitoka hapa duniani akienda mbinguni, wanasema mmemtembelea rafiki yenu, anaendeleaje? Rafiki yetu ametupikia chakula kitamu, tumekula kutoka kwa rafiki yetu, ametuosha miguu. Mungu hiyo ndo anataka ushirika.
Mungu anataka ushirika na moyo wako. Peleka mbali sana mawazo ya kutokuamini. Wacha neno la Mungu lioshe, likuoshe na linioshe. Mungu kumbe anafurahia akiwa na Abrahamu. Mungu anafurahia. Mwanadamu si kitu, hata malaika wanasema. Wanashindwa kwa nini Mungu anamuona mwanadamu wa thamani? Lakini Mungu anapenda hivyo hivyo mwanadamu. So Mungu anataka tukumbatie, tumkumbatie. Unaweza soma mstari wa 10 tafadhali?
Kisha Bwana akasema,
Kisha Bwana akasema,
hakika nitakurudia tena.
Mungu anamwambia si sahi tu, lakini anamwambia nitakurudia tena. So ni mazoea ya Bwana, ni mazoea ya Mungu kushuka na kumtembelea rafiki yake ambaye ni Abraham. Ni mazoea ya Mungu jamani, ni desturi. Ni desturi ya Mungu. Abraham amejitenga na uovu. Abraham anatembea katika njia za Mungu. Abraham amepata toba katika uovu wake. Abraham anatembea katika njia za ukamilifu na amri za Mungu. Mungu anamtembelea tu Abraham. Abraham amehesabiwa haki, Mungu anamtembelea tu Abraham. Ya, Mungu anamwambia nitarudi tena. Endelea tafadhali.
Kisha Bwana akasema, hakika nitakurudia tena majira
Kisha Bwana akasema, hakika nitakurudia tena majira kama haya mwakani, na Sara mkeo
kama haya mwakani, na Sara mkeo atakuwa ana mwana.
atakuwa ana mwana.
Sara alikuwa akiwasikiliza
Sara alikuwa akiwasikiliza
kwenye kiingilio la hema
kwenye kiingilio la hema
lililokuwa nyuma yake.
lililokuwa nyuma yake. Sawa sawa. So waona, ilikuwa ni tabia. Ilikuwa ni tabia. So kutokuamini ndio inasumbua mioyo yetu. Kuwa Mungu hawezi kututembelea kama venye alikuwa anamtembelea Abraham. Abraham alimwamini Bwana. Abraham hawezi ingia jehanamu. Abraham alimwamini Bwana naye akahesabiwa haki. Angalia Romans tafadhali. So mpaka hapo Mungu ametushawishi na amekushawishi kwamba Mungu ilikuwa ni desturi yake kumtembelea Abraham. Maana Abraham alikuwa rafiki yake. Romans 4 verse 3. Abraham alimwamini Bwana, na Mungu anataka pia wewe na mimi leo tuzidi kusikia injili ya Yesu Kristo, hatujaamini tuamini, na Mungu awe anatutembelea. Tuwe na visitations from the Lord. Mungu awe anatutembelea tu kama desturi, iwe desturi. Lakini kuna kitu, samahani, kuna kitu ambayo tunafaa tuone. Soma tafadhali. Acha tusikie kutoka kwa Peter. Warumi 4 mstari wa 3.
Maana maandiko yasemaje?
Maana maandiko yasemaje?
Ibrahimu alimwamini Mungu
Ibrahimu alimwamini Mungu
akahesabiwa kwake kuwa haki.
akahesabiwa kwake kuwa haki. Waweza rejelea tena mpaka hapo?
Maana maandiko yasemaje?
Maana maandiko yanasemaje?
Ibrahimu alimwamini Mungu
Ibrahimu alimwamini Mungu
akahesabiwa kwake kuwa haki.
akahesabiwa kwake kuwa haki. Mpaka hapo. Asante. Abrahamu alipataje haki? Kwa
Imani.
njia ya imani. Abrahamu alipata haki kwa njia ya imani. Abrahamu alimwamini Mungu naye Mungu akamhesabia Abrahamu haki. Abrahamu alipata haki ya Mungu kwa njia ya imani. Hivyo tu. Na Mungu akawa rafiki ya Abrahamu, na Mungu akawa anamtembelea Abrahamu. Mungu akawa anakula kwa Abrahamu, Mungu akawa anakunywa kwa Abrahamu, Mungu akawa anaosha miguu yake kwa Abrahamu. Abrahamu alimwamini. Abrahamu alimwamini. Kuna kazi Mungu alifanya. Kuna kazi Mungu alifanya. Abrahamu akaiamini. Kuna neno ambalo Mungu alimwambia Abrahamu, ahadi. Abrahamu akaiamini na ikahesabiwa haki. Abrahamu akahesabiwa haki kwa njia ya imani. Imani ndio inatufanya tunahesabiwa haki kwa ile kazi ambayo Mungu amefanya pia kwa Yesu Kristo. Faith.
Amen.
Hiyo tu imani. Imani si kusoma sana, si kufundisha sana, si kujua sana maandiko, ni kusikia ile kazi ambayo Mungu amefanya kwa Yesu Kristo na kwa uwezo wa Mungu, na kusikia na kupitia injili ya Yesu Kristo kuiamini, kupata huzuni ya kiungu, toba, na kupewa imani na kuamini hiyo kazi ambayo Mungu amekufanyia. Na unahesabiwa haki ya Mungu na unakuwa mtoto wa Mungu. Kuamini Mungu alifanya. Kuamini Yesu Kristo alimwaga damu. Kuamini damu yake ilikuosha na nakuamuru geuka kutoka kwa dhambi zako na uamini, na iwe hivyo.
Amen.
So Abraham hakwenda jehanamu. Abraham alikuwa rafiki ya Mungu, alimwamini Mungu, akahesabiwa haki na akatembea katika njia za haki. Abraham tuamuona Paradiso. Angalia kitabu cha Luka 16 mstari wa 22. Abrahamu anaonekana paradiso, na hiyo ndio njia yako na hiyo ndio njia yangu ya kuingia paradiso. Abrahamu alimwamini Bwana naye akahesabiwa haki. Twamwona Abrahamu akiwa paradiso na kuna tajiri akiwa Jehanamu, maskini akiwa kwa kifua cha Abrahamu. Abrahamu yuko paradiso, yuko kwa watakatifu. Luka 16 mstari wa 22. Unaweza kusoma ukipata.
Wakati ukafika,
Wakati ukafika,
yule maskini akafa,
yule maskini akafa ambaye ni Lazaro.
nao malaika wakamchukua
Malaika wakachukua yule maskini
akae pamoja na Abrahamu.
wakampeleka akae pamoja na Abrahamu. Abrahamu ni yupi? Abrahamu ni yule rafiki wa Mungu aliyemwamini Mungu katika Warumi 4 mstari wa 3, aliyemwamini Mungu na kupitia hiyo imani Abrahamu akahesabiwa haki. Abrahamu kuingia Jehanamu. Abrahamu ni yule ambaye alikuwa anaosha miguu ya Mungu. Abrahamu ni yule ambaye alikuwa anaitwa rafiki wa Mungu. Aliamini Mungu na akahesabiwa haki kwa njia ya imani, na akaendelea kutembea katika njia ya imani, akaendelea kutembea katika matendo ya haki. Abraham.
Amen.
Ya Lazaro anakufa duniani, anapelekwa kwa kifua cha huyu rafiki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yes, rafiki wa Mungu ni Abraham. Abraham amepewa cheo mpaka mbinguni. Mtu akifa anachukuliwa na malaika, malaika wanambeba mpaka kwa kifua cha Abraham. Abraham ni nani? Abraham alimwamini Mungu akahesabiwa haki na akaishi katika hiyo haki. Na Mungu akawa anamtembelea Abraham kama rafiki yake. Mungu hashindwi kukutembelea na kunitembelea kama desturi. Nini angalia ni wapi? Ni wapi naenda nje? Ni wapi waenda nje? Ni wapi hauendani na neno la Mungu? Utubu, ugeuke kwa neno la Mungu, ukiri uovu, achane nao. Na uamini na uhesabiwe haki. Unaweza kuendelea. Luka 16 mstari wa 23 sasa. Endelea.
Kule kuzimu alipokuwa akiteseka,
Kule kuzimu, yule tajiri alipokuwa akiteseka kule kuzimu,
alitazama juu, akamwona Abrahamu
alitazama juu akamuona Abrahamu kwa mbali,
kwa mbali, naye Lazaro alikuwa karibu yake.
naye Lazaro alikuwa karibu ya Abrahamu.
Hivyo yule tajiri akamwita, "Baba Abrahamu,
Hivyo yule tajiri akamwita, Baba Abrahamu, nihurumie, na umtume Lazaro
nihurumie na umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake
achovye ncha ya kidole chake
ndani ya maji haya,
ndani ya maji haya,
aupoze ulimi wangu,
aupoze ulimi wangu, kwa sababu
kwa sababu nina maumivu makuu
nina maumivu makuu
kwenye moto huu."
kwenye moto huu. Mstari wa 22 ulimaliza kweli? Haijataja kifuani mwa Abrahamu.
Nimesema tu wakamchukua akae pamoja na Abrahamu.
Ya Biblia za Kimombo natumai inasema kifuani, kifuani mwa Abrahamu, kifuani mwa Abrahamu, bosom, ya bosom ni sawa. Yako inasemaje 22?
22. Nasema 22.
Naam.
Ikawa yule maskini alikufa,
Ikawa yule maskini alikufa,
alichukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
alichukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Abrahamu, mpaka kifuani.
Yule tajiri naye mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Hiyo neno ndio nilikuwa nataka. Asante, Mungu akubariki. Mpaka kifuani kwa Abrahamu.
Rudia tena tafadhali. Nitarudia tena tafadhali.
Sawa?
Ikawa yule maskini alikufa,
Ikawa yule maskini alikufa,
akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. So Abraham ako na kifua ambao huyu maskini alipokufa alienda kwa kifua chake. Yule tajiri alipokufa, tumesoma mstari wa 23, alienda Jehanam. Akiwa Jehanam anainua macho, anamwona Lazarus akiwa kifuani kwa Abraham, anaanza kulia. So Abraham kuingia Jehanam. Abraham kuingia Jehanam. Na hiyo ndiyo njia ya imani ya sisi pia. Na tutakaposikia Tutapata mwongozo wa neno la Mungu na hatutaingia jehanamu. Jehanamu haitakuwa sehemu yetu, jehanamu haitakuwa sehemu yako katika jina la Kristo Yesu. Ya Mungu anataka uone tu utaratibu, foundation ambayo Mungu amelei ya faith, ya imani, msingi wa imani wa Abrahamu. Mimi na wewe tuifuate na tuitii. Mwisho wa Abrahamu uwe mwisho wetu. Hivyo ndio Mungu anataka tuone. Acha tuangalie Warumi. So kupitia kwa haya Mungu anatuingiza kwa agano jipya sasa. Mungu anaingiza moyo wako kwa agano jipya. Mungu anaingiza moyo wangu kwa agano jipya. Mungu ni wokovu. Kumbe wokovu ulikuwa unashuka kutoka mbinguni na kuja duniani. Mungu ni roho. Roho ilikuwa inashuka kutoka mbinguni na kuja duniani. Mungu anataka nione, Mungu anataka uone. Mungu anataka tuone. Unaweza kusoma Warumi 13, Warumi 13 mstari wa 11, jinsi wokovu hauko mbali. Warumi 13 mstari wa 11 tafadhali.
Nanyi fanyeni hivi
Nanyi fanyeni hivi
mkiutambua wakati tulio nao.
mkiutambua wakati tulio nao,
Saa ya kuamka kutoka usingizini
saa ya kuamka kutoka usingizini.
imewadia.
Saa ya kuamka kutoka usingizini, Mungu anasema imewadia.
Kwa maana sasa
Kwa maana sasa,
wokovu wetu,
Warumi 13:11, wokovu wetu.
kwa maana sasa wokovu wetu
Kwa maana sasa, Mungu anasema wokovu
umekaribia
wetu umekaribia
zaidi kuliko hapo kwanza
zaidi kuliko hapo kwanza tulipoamini.
tulipoamini.
Wokovu wa watakatifu umewakaribia kabisa, umewakaribia kabisa. Haina tofauti pia. Wokovu kwa wenye dhambi umewakaribia kabisa. Mungu anasema wokovu uko karibu. Venye tulikuwa nafikiria Mungu yuko mbali sana, lakini tumeona kwa agano jipya la kale Mungu ambaye ni wokovu alikuwa anashuka paka anaoshwa miguu na Abrahamu. Mungu ambaye ni wokovu anakuja kwa nyumba ya Abrahamu. Sasa hii tuambiwa kwamba mili yetu ni nyumba, mwili wako ni nyumba. Mungu anasema wokovu katika Warumi, wokovu Warumi 3 mstari wa 11, wokovu hauko mbali, uko karibu sana. Uko karibu kwa mtakatifu, uko karibu kwa mwenye dhambi. Mungu anasema yuko karibu sana. Venye watu wanaendelea kusikia neno, wanafikiria wokovu uko mbali sana. Mungu anasema sivyo. Wokovu ulikuwa unashuka, unaoshwa miguu na Abrahamu, unakula kwa Abrahamu, unasema nitarudi tena. Mungu ndio wokovu. Venye Mungu alikuwa karibu na Abrahamu, anasema hata katika kizazi hiki chetu Mungu yuko karibu. Wokovu uko karibu sana kwa wenye dhambi na pia kwa watakatifu. Hivyo ndio Mungu anasema. Hivyo ndio Mungu ananiambia na anakuambia. Ukiangalia pia Yohana 1 mstari wa kwanza, kwa agano jipya wokovu hauko mbali. Inamaanisha Mungu hayuko mbali. Mungu hayuko mbali. Mungu anavaa mwili. Neno linavaa mwili, linakuja duniani, likae na wanadamu, lifanye urafiki na mwanadamu. Neno linashuka duniani, linashuka duniani, ambaye ni Mungu anashuka duniani. Naweza kusoma Yohana 1 mstari wa kwanza.
Hapo mwanzo alikuwako Neno,
Hapo mwanzo alikuwako neno, huyo
huyo Neno alikuwa pamoja na Mungu,
neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
naye Neno alikuwa Mungu.
Neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa ni Mungu. Angalia mstari wa 14. Mungu ambaye ni neno anavaa mwili, anakuja duniani kama venye Mungu katika Agano la Kale tumeona katika Mwanzo 17, Mwanzo 18 venye alikuwa anavaa mwili anashuka. Neno linavaa mwili linashuka, linakaa na Abraham, linakula kwa Abraham. Mungu anasema yeye ndio wokovu. Mwanadamu ni mwili ambao Mungu anasema huu mwili ni nyumba. Mungu anasema yeye ni wokovu, alikuwa anashuka kwa nyumba ya Abraham. Anasema sasa hii pia kwa Agano Jipya, kwa kizazi chetu, wokovu hauko mbali. Mungu hayuko mbali. Mungu ni neno. Neno ni Mungu. Neno linavaa mwili linakuja duniani. Wokovu unavaa mwili unakuja duniani. Kufanya nini? Kukutafuta. Kufanya nini? Kunitafuta. Kutafuta nini? Urafiki. Neno linakuja duniani kutafuta rafiki ambaye ni wewe, ni mimi. Naweza soma mstari wa 14.
Naye neno alifanyika mwili
Naye neno, ambaye neno ni Mungu, alifanyika. Neno alifanyika mwili.
akakaa kwetu,
Mungu alifanyika mwili akatoka duniani akakaa kwetu,
nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukaona utukufu wake.
utukufu kama wa mwana, utukufu ule kwa mwana
Utukufu kama wa mwana,
pekee atokaye kwa Baba.
utukufu kama wa mwana wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, sawa, atokaye kwa Baba,
Amejaa neema na kweli.
ambaye Yesu Kristo amejaa neema na amejaa kweli. Yesu anaitwa Mungu Mwana. Waweza soma mstari wa 18 hii Biblia yako mstari wa 18, Yohana 1 mstari wa 18.
Hakuna mtu yeyote aliyemuona Mungu wakati wowote, ila ni Mungu Mwana pekee.
Hakuna mtu yoyote aliyemuona Mungu wakati wowote. Yesu anaitwa Mungu Mwana. Yesu anaitwa Mungu Mwana. So Mungu Mwana ambaye ni Yesu amevaa mwili, amekuja duniani. Mungu amevaa mwili, amekuja duniani. Haijaisha.
Ila ni Mungu Mwana pekee
Ila ni Mungu Mwana pekee.
aliye kifuani mwa Baba
Yesu aliye kifuani mwa Baba
ndiye ambaye amemdhihirisha.
ndiye ambaye amemdhihirisha. Weza rejelea mstari wa 14.
Neno alifanyika mwili
Neno alifanyika mwili,
akakaa miongoni mwetu,
neno akakaa miongoni mwetu,
nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukaona utukufu wake,
utukufu kama wa mwana pekee
utukufu kama wa mwana pekee atokae kwa Baba, amejaa neema na kweli.
atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Neno ambaye ni Mungu amevaa mwili, amefanya nini? Ameshuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu ameshuka. Mungu ameshuka. Mungu Mwana ameshuka. Anakuja kutafuta makao ndani ya nyumba yako. Anakuja kutafuta makao ndani ya nyumba yangu, nyumba yako na nyumba yako. Venye Mungu alikuwa anashuka kwa Abrahamu, Yesu Mungu Mwana anashuka, anakuja kutafuta rafiki. Anakuja kutafuta moyo wako ili awe afanye urafiki na wewe na afanye na urafiki na mimi. Yesu alichagua venye Mungu alikuwa anachagua nyumba ya Abrahamu. Mungu alikuwa anachagua nyumba ya Abrahamu. Mungu anachagua tumbo ya mwanamke. Mwanamke ambaye anaitwa Mariam, Maria. Mungu anachagua ile tumbo ya Maria, nitaingia katika ile tumbo. Huu ni urafiki. Mungu anajiweka chini kabisa. Venye Mungu alikuwa anampatia Abrahamu miguu, Abrahamu anaosha miguu ya Mungu wake. Mungu Mwana anachagua pia tumbo. Anachagua tumbo ya Mariamu. Anachagua tumbo ya Mariam. Anasema pale kwa ile tumbo ya Mariam nitaenda nitakaa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, nitaenda nitakaa. Nitakaa kwa miezi 9 alafu nitatoka. Mungu anajishusha kabisa. Unaona venye waweza mfikiria Mungu, shetani anaweza kufanya saa zingine umfikirie Mungu kivingine, kwamba nikukutana tu na Mungu mimi ni jehanamu. Mungu anakuambia utubu. Mungu yuko tayari kukupatia hiyo toba na huzuni ya kiungu na kuokoe. Mungu yuko haraka sana kukuokoa zaidi ya kukuhukumu. Hapendi dhambi, yes. Ana upendo ndio, na hapendi dhambi kweli. Na ametengeza jehanamu kweli kabisa. Lakini bado yuko na upendo. Yuko na upendo, yuko na uvumilivu. Mpangilio wa Mungu si kukuchoma, ni kukuokoa. Ndio maana alimtuma Kristo asikuhukumu bali akuokoe. Lakini kama watu watapenda giza, basi watahukumiwa. Tutaona sura ya pili ya Mungu. So hivi ndio kiangalia Mathayo, hivi ndio Mungu alivaa mwili akaja duniani. Usifikirie anakuja duniani kufanya kitu kingine chochote. Anakuja duniani kukutafuta wewe. Anakuja duniani kutafuta moyo wako apate kuishi, afanye urafiki na moyo wako na moyo wangu vile vile. Hiyo ndio purpose, hiyo ndio kusudi la Yesu Kristo kuja duniani. Ya Mungu kuja duniani ni kupatia mwenye dhambi toba, ni kuwafanya wenye dhambi watubu na awapatie msamaha wa dhambi. Hiyo ndio sababu Mungu anakuja duniani. Haijalishi venye umekuwa ukisikia, haijalishi mahali umeenda, sijui umeenda wapi, haijalishi wasikia wapi neno, lakini Mungu anakuambia na Mungu ananiambia kwa neno hili, yuko haraka sana kukupatia toba na kukupatia wokovu zaidi ya kukutia jehanamu.
Amevaa mwili kuja kukutafuta wewe. Yesu anasema amekuja kutafuta kile kilichopotea katika Luka 19 mstari wa 10, amekuja kutafuta kile kilichopotea. Hicho ndo amekuja kukitafuta. Ngapo ni wewe umepotea, mimi nimepotea. Yesu amekuja kukutafuta. Sio yafaa nikumbatie, nitoe kila kitu ya kutokuamini, nijue amekuja kunitafuta mimi na amekuja kukutafuta wewe, na atakupata na anakupata sasa na anakutafuta. Tukiangalia kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 23. Mathayo 1:23.
Tazama, bikira atachukua mimba,
Tazama, bikira atachukua mimba.
naye atamzaa mwana,
Huyu bikira ambaye ni Mariam atazaa mtoto.
nao watamwita jina lake Imanueli,
Huyu mtoto jina ataitwa Imanueli.
maana yake Mungu pamoja nasi.
Maana yake ni Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja na wanadamu. Mungu anachukua tumbo sasa ya Mariam. Mungu anachukua tumbo ya Mariamu. Mungu anachukua tumbo ya Mariamu, anasema nitaingia kwa tumbo ya Mariamu. Huu ni urafiki kiasi gani? Huku ni kujishusha kiasi gani? Mungu anasema naenda kwa natumia tumbo ya Mariamu. Alikula kutoka kwa mkono wa Abraham. Alipeana miguu yake kwa Abraham. Mungu sasa anasema natumia tumbo ya mwanamke. Natumia tumbo ya mwanamke. Anasema kwa tumbo ya mwanamke, wanawake ni vile vyombo ambavyo vilikuwa vimedharauliwa kweli. Vilikuwa ni vyombo vimedharauliwa. Lakini Mungu anasema kwa hichi chombo ambacho kimedharauliwa kweli, hapo ndo naingia. Hapo ndo natumia hicho chombo kuingia katika ulimwengu na kutafuta marafiki zangu. Mungu anaanza urafiki na wanadamu. Imanueli, Mungu pamoja nasi. So Mungu anatafuta chombo dhaifu. Mungu anatafuta chombo dhaifu. Kama wewe ni yule mdhaifu, Mungu anakutafuta wewe. Anakutafuta wewe aishi hapo ndani. Vile aliishi katika tumbo ya Mariam, akaishi miezi 9. Mungu anatafuta hicho chombo dhaifu. So hiyo ndio sababu ya Yesu Kristo kuja duniani. Hiyo ndio sababu ya Mungu kuja duniani. Na Mungu anataka uone tu sababu yake tu na usione wazo lingine lolote nje. Ni hiyo sababu, niamini hiyo sababu kama Abraham alipoamini akahesabiwa haki na uhesabiwe haki. Na Mungu ashushe Roho wake Mtakatifu ndani ya moyo wako. Manake ni ahadi, watakao tubu kweli, watakao amini watapata Roho Mtakatifu, na iwe hivyo. Ya, ni hivyo Mungu anasema hivyo na ni hivyo, na ukiamini na inakuwa hivyo na inakuwa hivyo na inaendelea kuwa hivyo. Ya. Mungu pamoja nasi inamaanisha Mungu ameshuka sasa. Mungu ameshuka vile vile alikuwa anashuka wakati wa Abraham, Mungu ameshuka tena sasa. Tukiangalia pia kitabu cha Wakorintho, wezaona venye wokovu uko karibu sasa. Wakorintho wa pili 6, Wakorintho wa pili 6 mstari wa pili. Wakorintho wa pili 6 mstari wa pili.
Kwa maana asema, wakati wangu uliokubalika
Kwa maana asema, wakati wangu uliokubalika nilikusikia, siku, tuwe makini, siku ya wokovu.
nilikusikia, siku ya wokovu nilikusaidia.
Mungu anasema nilikusaidia.
Tazama, wakati uliokubalika ndio huu,
Tazama, wakati uliokubalika ni huu. Sasa unasikia neno la Mungu,
siku ya wokovu ndio sasa.
siku ya wokovu. Mungu anasema ni sasa.
Amen.
Wakorintho wa pili
6.
6 mstari wa pili. Mungu anasema siku ya wokovu ni sasa. Ya kizungu inasema today. The day of salvation is today. Mungu anasema siku ya wokovu ni sasa. Mungu asemi kesho. Mungu asemi kesho kutwa. Mungu asemi wacha tupange mkutano mwingine ndio siku ya wokovu. Mungu anasema siku ya wokovu ni sasa. Unaposikia tii. Mungu anasema siku ya wokovu ni sasa. Wokovu gani? Wokovu wa Mungu kuingia ndani ya moyo wa mwanadamu. Wokovu wa Roho wa Mungu kuingia ndani ya moyo wako na moyo wangu ambao ni nyumba. Mwili wako ni nyumba, mwili wangu ni nyumba. Au hamjui kwamba mili yenu ni hekalu la Mungu? Mwili wako ni nyumba. Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 16 inasema nyumba zetu ni hekalu. Wakorintho wa kwanza 10 na Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 6. Na Mungu anatuambia sasa Imanueli amekuja kukaa karibu na wanadamu. Imanueli amekuja kukaa karibu na wanadamu. Kwa nini amekuja kukaa karibu na wanadamu? Amekuja ili aishi ndani ya moyo wako, ili aishi ndani ya nyumba yako. Amekuja ili aingie katika nyumba yako. Nakumbuka Mariam akitaka kuzaa, akitaka kumzaa Yesu Kristo, walienda wakibisha milango, milango, hakukuwa na nafasi, hakuna mtu alikuwa anafungua. Vyumba vyote vilikuwa vinajaa. Watu hawataki kufungua Kristo Yesu azaliwe ndani ya nyumba zao. Walifunga milango, nyumba zote zilikuwa zimejaa. Hii ndiyo shida. Imanueli yuko karibu nasi, Mungu yuko karibu nasi. Siku ya wokovu ni sasa, Yesu azaliwe. Roho wa Mungu aishi ndani ya moyo wako kupitia injili ambayo unaisikia. Aishi, fungua moyo wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Yesu alikosa mahali kwa kuzaliwa kwa nyumba ya wanadamu, kwa mioyo ya wanadamu. Mungu asikose nafasi katika moyo wako. Fungua moyo wako. Wacha neno la Mungu lifungue moyo wako. Ya Mariam alikuwa anabisha, injili sasa inabisha. Roho Mtakatifu anabisha, anataka kuingia katika moyo wako. Hiyo ndio kusudi Mungu alikuwa anashuka anaosha miguu na Abraham na anakula kwa Abraham. Na Abraham akaamini akahesabiwa haki. Hiyo ndio Mungu anataka pia wewe. Yesu anataka hiyo. Hiyo ndio tamanio la Yesu. So usiwe na mawazo mengine pengine mimi, usiwe na wazo lingine. Hiyo ndio Yesu anataka. Na wewe Mungu anataka pia ujue hivyo yeye anataka na utake venye yeye anataka. Maanake ni mapenzi yake unaokolewa. Na hiyo ndio mapenzi yake. Na Mungu anataka iwe mapenzi yako. Ya, siku ya wokovu anasema ni sasa. Siku ambayo Roho Mtakatifu anataka ingie katika moyo wako, kama hajaingia ni sasa. Nisiweke mkutano mwingine, ni sasa. Hivyo ndio Mungu anasema. Kwa nini ni sasa? Kwa sababu Imanueli ambaye ni Mungu yuko pamoja nasi, yuko karibu na sisi. Unaweza angalia pia Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 9. Wokovu uko karibu, wokovu uko karibu. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 9.
Kwa maana Mungu hakutuita ili tupate ghadhabu,
Kwa maana Mungu hakukuita ili upate ghadhabu, bali tupate wokovu
bali tupate wokovu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Rejelea tena tafadhali.
Kwa maana Mungu hakutuitia
Kwa maana Mungu hakukuitia,
ili upate ghadhabu,
Mungu hakukuita ili upate ghadhabu.
bali upate wokovu.
Paka hapo, bali upate wokovu. Mungu amekuita usipate ghadhabu. Mungu hajakuitia ghadhabu. Mungu hajakuitia ghadhabu. Amekuita ili akupatie wokovu. Na wokovu ni hiyo. Wokovu ni huyo ambaye amevaa mwili, ambaye ni Mungu Mwana, amekuja duniani. Anatafuta makao azaliwe katika moyo wako. Anatafuta makao katika moyo wangu. Anatafuta makao kwa moyo wako. Anakuambia wokovu hauko mbali. Siku ya wokovu ni sasa, ni leo, ni muda sahihi unaposikia hii neno. Kiri uovu wako, geuka kutoka kwa makosa yako, amini. Siku ya wokovu ni leo na Mungu anakuokoa. Je, Mungu anasema hakukuitia ghadhabu. Ni wazo gani linakuonyesha ukisongea karibu na Mungu ni ghadhabu unaiona? Ukiwa katika dhambi na utubu, hautubu dhambi ni sawa, lazima uone jehanamu. Lazima uone hasira ya Mungu, kwa sababu hasira ya Mungu imefunuliwa. Imefunuliwa kwa watu wote watendao maovu. Warumi 1 mstari wa 18. Imefunguliwa kwa kila mtu anafanya maovu. Lakini kama Mungu amekupatia huzuni ya kiungu, amekupatia toba, Mungu anataka uone moyo, uone Mungu hajanitia ghadhabu, Mungu amenitia wokovu. Na haja kwa Mungu, kwa mwito wa Mungu kupitia Kristo kuja kupokea wokovu. Mungu anakuambia njoo, nimekuitia wokovu, sijakuitia ghadhabu. Tubu, geuka kutoka kwa dhambi, amini injili ya Yesu Kristo, nimekuitia wokovu, hajakuitia ghadhabu. Nimekuitia wokovu. Nimekuitia wokovu. Moyo wako ubadilike tafadhali. Wacha neno la Mungu libadilishe moyo wako. Kumbe hizi siku zote kweli nimekuwa na dhambi, Mungu amekuwa akikupatia huzuni ya kiungu, akikupatia toba. Na kumbe sahihi Mungu amenigeuza kutoka kwa dhambi. Kumbe kile ambacho Mungu amekuwa akiniitia ni wokovu. Ni wokovu. Hicho ndo Mungu amekuwa akikuitia. Kumbe siku zote Mungu amekuwa akiniitia wokovu. Na naona wokovu umevaa mwili ambaye ni Mungu umekuja duniani.
Hii ndio Mungu amekuitia, Kristo Yesu. Upokee msamaha wa dhambi, upokee toba, upokee msamaha wa dhambi kupitia Kristo Yesu.
Amen.
Hiyo ndio Mungu amekuitia. Hiyo ndio Mungu amekuitia.
Amina.
Hiyo ndio Mungu ameniitia. Mungu amekuitia msamaha, Mungu amekuitia toba na amekuitia msamaha wa dhambi na uishi maisha matakatifu kama Abrahamu. Hiyo tu. Hiyo tu ndio inafaa uone. Na Mungu ataanza kukutembelea. Na Mungu atakutembelea kweli ndani ya moyo. Atakutembelea kweli. Wathesalonike wa pili pia 2 mstari wa 13. Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 13. Ukifika tafadhali soma.
Lakini imetupasa sisi
Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu daima kwa ajili yenu,
kumshukuru Mungu daima kwa ajili yenu, ndugu mpendwao na Bwana,
ndugu mpendwao na Bwana, kwa sababu
kwa sababu Mungu aliwachagua nyinyi
Mungu aliwachagua. Mungu aliwachagua nyinyi tangu mwanzo ili muokolewe na kutakaswa na Roho kwa kuiamini kweli.
tangu mwanzo ili muokolewe na kutakaswa na Roho kwa kuiamini kweli.
Rejelea hapo, tangu Mungu aliwachagua. Wathesalonike wa pili 2:13.
Kwa sababu Mungu aliwachagua
Kwa sababu Mungu aliwachagua nyinyi tangu mwanzo
nyinyi tangu mwanzo ili muokolewe na kutakaswa
ili Mungu alituchagua ili one tuokolewe, ili tuokolewe kwa kutakaswa na Roho kwa kuiamini kweli.
kwa kutakaswa na Roho kwa kuiamini kweli.
Mungu alikuchagua. Mungu hakukuitia ghadhabu, Mungu alikuitia wokovu na akakuchagua kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu alikuchagua. Mungu alikuchagua ili akuokoe. Ili akuokoe. Hivi ndio Mungu anasema alikuchagua ili akuokoe. Hakukuchagua ili akuangamize, alikuchagua ili akuokoe, akupe wokovu. Hiyo ndio Mungu alikuchagua. So yafaa nione tu hivyo. Nione tu hivyo, nione tu hivyo, nimkaribishe tu huyu Mungu ndani ya moyo. Vile Abraham alikuwa anamkaribisha Mungu, anaosha vidole vya Mungu, anampikia Mungu chakula, Mungu anakula. Mungu anataka uone hivi, ukaribu. Ya pia Waefeso 1 mstari wa 4 inasema Mungu alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu. So Mungu alituchagua kweli, hakutuchagua kwa ghadhabu, alituchagua ili tuwe watakatifu. Waefeso 1 mstari wa 4, alituchagua kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Alituchagua ili tuwe watakatifu, si wenye dhambi, si watu ambao wanaishi maisha ya mwili, si washerati, si wazinzi, si wavutaji bangi, si walaji mogoka. Mungu alituchagua tuokolewe na tuwe vipi? Tuwe watakatifu. So inapaswa uelewe. Wengi wanasema Mungu amenichagua mimi kabla kuwekwa msingi wa ulimwengu. Waishi maisha gani? Bado unaishi maisha ya vita, maisha ya hasira, maisha ya faraka? Hapana. Mungu akisema amekuchagua ili uokolewe, inamaanisha amenichagua vipi? Amekuchagua kwa mwito wa utakatifu. Uishi maisha matakatifu ya kutengwa na dhambi ndani ya moyo na kutengwa na dhambi nje ya mwili. Utakatifu katika moyo na utakatifu katika mwenendo. Hiyo ndio Mungu amekuitia. Unaweza kusoma Waefeso 1 mstari wa 4.
Kwa maana alituchagua katika yeye
Kwa maana alituchagua katika yeye ambaye ni katika Yesu Kristo
kabla ya kuumbwa ulimwengu,
kabla ya kuumbwa ulimwengu ili tuwe watakatifu na bila lawama mbele zake kwa upendo.
ili tuwe watakatifu na bila lawama mbele zake kwa upendo.
Mungu alituchagua ili tuwe watakatifu. Mungu alikuchagua ili uwe mtakatifu. Mtakatifu ni mtu gani? Mtakatifu utafanyika vipi mtakatifu? Wafanyikaje mtakatifu? Tumekuwa tukisoma kweli. Lazima kwanza Mungu anakuambia tubu dhambi, geuka kutoka kwa dhambi, geuka kutoka kwa makosa, paka kwenda kugeuka kutoka kwa dhambi. Hauwezi kuwa mtakatifu kwa njia zako. Lazima kuwe na njia ambazo Mungu atakufanyia wewe uiamini ili uhesabiwe utakatifu kwa hiyo kazi ambayo Mungu amekufanyia.
Hiyo kazi ambayo Mungu amefanya uiamini uhesabiwe haki. Kwa hiyo kazi ambayo Mungu amefanya ukiamini utapewa haki. Kwa hiyo kazi ambayo Mungu amefanya ukiamini hiyo kazi ya Mungu utahesabiwa utakatifu.
Amina.
Kukiwa na toba na kukiwa na kuamini injili ya Kristo Yesu.
Haleluya.
Yeah. Yesu alitumwa ili akuokoe. Mathayo 1 mstari wa 21, Yesu anazaliwa ili akuokoe. So Yesu ndo anakuja kufanya kazi ya utakatifu. Yesu ndo anakuja kukufanyia. Kusudi la Yesu kuzaliwa ni Yesu akufanyie wewe kazi.
Naye bikira atamzaa mwana,
Naye bikira atamzaa mwana. Mathayo 1:21, Yesu anazaliwa akufanyie kazi ya utakatifu. Endelea tafadhali.
naye bikira atamzaa mwana,
Naye bikira atamzaa mwana.
nao watamwita jina lake Imanueli.
Samahani, angalia hiyo kitabu Mathayo si 23, hiyo ni 23. Angalia Mathayo 1:21. Mathayo 1:20.
Naye atamzaa mwana,
Naye atamzaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
nawe utamwita jina lake Yesu,
kwa maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake
kwa maana Yesu ndiye atakaye kuokoa wewe. Yesu ndio atakayeniokoa mimi kutoka dhambi zao.
kutoka dhambi zao.
Huyu ndio Yesu. Yesu amezaliwa akuokoe wewe kutoka kwa dhambi zako. Yesu anazaliwa aniokoe mimi kutoka kwa dhambi zangu. Itakuwa jambo la upuzi kabisa na upumbavu kama nasikia injili na narudi kwa dhambi zile zile, na wakati Yesu amezaliwa nikae nyuma ya Yesu. Amezaliwa kuokoe wewe kutoka kwa hizo dhambi zako na niokoe mimi kutoka kwa hizo dhambi zangu. Ni Yesu amezaliwa, si juhudi zako, ni Yesu amezaliwa.
Amen.
Si kung'ang'ana kwako tena, ni Yesu amezaliwa, ni utiifu. Amezaliwa akuokoe. Hiyo ndio shabaha Mungu anasema. Mungu anajua uwezi, Mungu anajua siwezi, Mungu anajua nimewaita wa watakatifu sijawaitia ghadhabu. Mungu anajua nataka waokolewe lakini hawawezi. Wacha Yesu azaliwe, wamwamini Kristo, wapate toba, waokolewe.
Amina.
Hivyo ndio Mungu anasema.
Amen.
So nani akiwa nyuma ya Kristo hataokolewa? Hakuna. Abraham alikuwa nyuma ya Mungu, akaosha miguu ya Mungu na akamwamini Mungu na akahesabiwa haki. Na Lazaro alipokufa duniani alienda kwa kifo cha Abraham paradiso. Hakuna mtu atakuwa nyuma ya Kristo alafu ataibika. Hakuna mtu atakuwa nyuma ya Kristo alafu ataibika. Mungu anatuita tumwamini Kristo na hatutaibika. Manake Kristo ni nyumba, ni mwamba ambao sisi tukijengwa juu hatutatingishika. Wokovu ukijengwa juu ya Kristo. Tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza Yohana 3. Yesu anazaliwa. Yesu anazaliwa kuokoe dhambi iliyo kwa moyo wako. Yesu anazaliwa aiondoe dhambi uliyopokea kwa Adam pale katika bustani mwa Edeni, dhambi ambazo umezitenda, maovu ambayo umeyatenda, Yesu anazaliwa aiondoe. Waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa 5, tafadhali.
Lakini mwajua ya kuwa
Lakini mwajua ya kuwa
yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi,
Yesu alidhihirishwa ili aziondoe dhambi,
wala ndani yake hamna dhambi.
wala ndani yake Yesu Kristo hamna dhambi. Yesu amezaliwa aje akuokoe kutoka kwa dhambi. Neno linasema katika waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 5, Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa. Mathayo inasema Yesu amezaliwa 1:21, amezaliwa ili akuokoe kutoka kwa dhambi zako na dhambi zangu. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 5, Yesu amedhihirishwa ili aziondoe dhambi. Tafadhali weka imani yako kwa Yesu Kristo. Geuka kutoka kwa uovu, geuka kutoka kwa makosa, weka imani yako kwa Kristo. Amezaliwa akuokoe kutoka kwa dhambi, amedhihirishwa aiondoe dhambi. Rejelea tena tafadhali. Aiondoe dhambi.
Lakini mwajua ya kuwa yeye amedhihirishwa ili aziondoe dhambi,
Lakini mwajua ya kuwa Yesu amedhihirishwa ili aziondoe. Aziondoe. Mbona bado nimebaki na dhambi? Ni kwa sababu siamini injili ya Yesu Kristo. Siamini wokovu uko karibu karibu sana na mimi ama na wewe. Siamini kwamba Yesu amezaliwa aniondolee hiyo dhambi. Mungu anataka uamini Yesu amezaliwa aiondoe. Hiyo haipo tena kwa moyo wako. Yesu amezaliwa iondoe hiyo dhambi. Ni kutubu mpaka kutokuamini na kuamini ameiondoa.
Wapendwa, tuweke imani tafadhali. Waraka wa kwanza Yohana 2. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa pili. Hii ni nyingine tafadhali. Waraka wa kwanza Yohana 2. Yesu amedhihirishwa iondoe. Yesu anakuwa kipatanisho. Yesu anakuwa sadaka ya dhambi, anakupatanisha, anapatanisha moyo wako na moyo wangu na Mungu.
Yeye ndiye dhabihu ya upatanisho
Yesu ndiye dhabihu ya upatanisho.
kwa ajili ya dhambi zetu,
Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa pili. Yeye ndiyo dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu,
kwa ajili ya dhambi zetu, wala sio kwa ajili ya dhambi zetu tu,
wala si kwa ajili ya dhambi zetu tu,
bali pia kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote.
bali kwa ajili pia ya dhambi za ulimwengu wote. Yesu anakuwa kipatanisho. Dhambi yako inachukuliwa, inaekwa kwa Yesu Kristo. Mungu anachukua dhambi yako, Mungu anachukua dhambi zangu, anaziondoa kwa moyo, kwa sababu Yesu anaziondoa. Mungu anaziondoa, anaziweka kwa Yesu ambaye ni kipatanisho, alafu Mungu anazihukumu kwa Yesu Kristo.
Amen.
Yeah. Hivyo ndio dhambi zako ziliondolewa. Hii ndio habari njema. Hii ndio habari njema. Isaia 53 mstari wa 6. Naye Bwana alichukua maovu yetu yote akaeka juu yake Yesu Kristo. Isaia 53 mstari wa 6. Maovu yako yote, dhambi zako zote zimechukuliwa, zimewekwa kwa Yesu Kristo. Mungu anasema Yesu ndio dhabihu ya kipatanisho, mali dhambi zako zile za fikra, zile za moyo, ile uliorithi, ile umetenda, ile umeona. Mungu anasema zote amechukua kwa ukamilifu akaziweka kwa Yesu Kristo. Yesu ndio kipatanisho ya dhambi zako, si zako tu, bali za ulimwengu wote. Mungu ameziweka hapo. Weka imani. Tafadhali weka imani.
Amen.
Weka imani, moyo wako uwe huru.
Amina.
Mwana akikuweka huru unakuwa huru daima, completely. Huru kutoka kwa dhambi ya Adam, huru kutoka kwa dhambi za mawazo, huru kutoka kwa dhambi zile za uchafu wa mwili za Wagalatia 5:19. Huru kutoka kwa usherati, kutoka kwa uzinzi, kutoka kwa tamaa, kutoka kwa pombe, huru kutoka kwa ufisadi. Zote uzitaki na utaki kuziona kwa sababu zimewekwa kwa Yesu na zimeoshwa na zimehukumiwa kupitia damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio Mungu anataka uweke imani, uwe huru kabisa.
Amina. Ndio.
Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana, Bwana imeandikwa kwa herufi kubwa, inamaanisha Mungu.
naye Bwana aliweka juu yake
Naye Bwana aliweka juu yake
maovu yetu sisi sote
maovu yetu sisi sote.
Amina.
Maovu yako yote Mungu ameweka kwa nani?
kwa Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Hawezi pokea Roho Mtakatifu kama hujaamini Mungu amechukua dhambi zako akaziweka kwa Yesu na akazihukumu, na damu ya Yesu ikaosha dhambi zako zote. Ili upokee Roho Mtakatifu, lazima qualification ya kwanza ni lazima uamini Mungu amechukua dhambi zako zote akaziweka kwa Yesu na zikaoshwa, moyo wako na dhambi zako zote zikaoshwa, ukawa huna dhambi ndani ya moyo.
Amen.
Mungu anaikupatia Roho Mtakatifu.
Amen.
Hiyo ndio tu qualification ya kupata Roho Mtakatifu. Mungu amechukua dhambi zangu zote na akaziweka kwa Yesu Kristo. Mungu amekupatia toba. Toba ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Umegeuzwa kutoka kwa dhambi na makosa. Yes. Hiyo ni Mungu amekugeuza. Amini kazi ile Mungu amefanya. Amechukua dhambi zako akaziweka kwa Yesu na akazihukumu. Warumi 8 mstari wa 3. Mungu akazihukumu dhambi zako, kila dhambi. Tafadhali, kila dhambi Mungu aliweka kwa Yesu Kristo. Kila ovu Mungu aliweka kwa Yesu Kristo na akaihukumu. Kuihukumu inamaanisha ataihukumu na isiwepo tena, haitakusumbua tena. Shida ya watu wanasikia injili na bado wanasumbuliwa na mwili. Mlevi anarudi kwa ulevi, anang'ang'ana, anarudi kwa usherati, ni kwa sababu hajaamini Mungu amechukua huo uovu akaweka kwa Yesu Kristo akahukumu. Hiyo ikaoshwa na ikawa si mtumwa tena wa hiyo, anatoka akiwa free. Lakini akiwa na shida ndani ama akipenda ulevi sana zaidi ya neno, atarudi kwa ulevi pale pale. Mungu adhihakiwi. Huwezi kuja na moyo huu usherati na upenda na pia acha nisikie neno, niangalie hili neno litaniokoa ama halitaniokoa. Mungu anakuambia kama unapenda usherati, Mungu adhihakiwi, akupatie imani, utarudi kwa usherati vizuri sana. Na nitarudi kwa usherati vizuri sana, kwa sababu huwezi kuja kwa Mungu na uwe na moyo ambao ni nusu. Hii nusu nyingine unataka kumpatia nani? Ulimwengu. Mungu anakuambia wewe uko kwa ulimwengu bado na hakuna kazi yote atafanya katika moyo wako. Lakini nikileta tu moyo wangu mbele za Mungu na kwa neno lake na utiifu, Mungu anafanya kazi kubwa sana. Anakubadilisha within seconds. Na unatoka ukiwa mtu mpya, huru dhidi ya maovu na dhidi ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amina.
Hiyo ndio kazi Mungu anafanya. Unaweza,
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu Katika mwili,
Kwa vile sheria ilikuwa dhaifu katika mwili,
Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu
kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi,
mwenye mwili ulio wa dhambi, haleluya, na kwa ajili ya dhambi,
na kwa ajili ya dhambi yeye alihukumu dhambi.
kwa ajili ya dhambi Mungu alihukumu hiyo dhambi yako na yangu. Mungu alihukumu hiyo dhambi kwa mwili, katika mwili wa Yesu Kristo.
Katika mwili.
Amen.
Mungu alihukumu hiyo dhambi katika mwili wa Yesu Kristo.
Amen.
Mungu alileta wokovu ambaye ni Kristo karibu na wewe. Mungu akachukua dhambi yako na yangu akaziweka kwa Yesu Kristo. Mungu akahukumu dhambi yako kwa Yesu Kristo.
Amen.
Ya haiko tena. Neno la mwisho msalabani Yesu alisema ni imekwisha.
Kwisha.
Deni lako na Mungu kwa dhambi, Mungu amemaliza. Ya Mungu amemaliza. Hawezi pokea Roho Mtakatifu. Mungu hawezi kama makao ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu, kama tujaamini imekwisha. Kama tujaamini damu ya Yesu Kristo ikivuja, ndio dhambi zako zote na zangu zote zilioshwa completely na damu ya Yesu Kristo. Mathayo 26 mstari wa 28. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Swali ni damu ya Yesu Kristo ilimwagika pale msalabani?
Ndiyo
Ndiyo
Na kama ilimwagika, ni dhambi ya nani ilikuwa ioshwe?
yangu
yangu.
Dhambi yangu ilioshwa.
na yako.
Yangu ilioshwa, yako pia ilioshwa. Yesu anasema hii ndio damu yake. Kabla hajakufa anasema hii damu, anaambia wanafunzi wake, akiwapatia kikombe, anawahakikishia kwamba damu yake inaenda kumwagika, na iwepo damu yake itamwagika, mwanadamu kuamini hiyo damu ya Yesu Kristo, dhambi yake imeoshwa. Haijalishi watoka dhehebu gani, haijalishi dhehebu, haijalishi mchungaji gani, haijalishi Biblia gani, lakini Yesu Kristo anasema damu yake ndio damu ya agano, na damu yake ilimwagika kweli msalabani, ilimwagika kweli kwa Herode, ilimwagika kwa nini?
Amen. Amen.
Dhambi zako na dhambi zangu zioshwe.
Amen.
Haikumwagika bure mbele ya Pilato, haikumwagika bure, ilimwagika. Na kama ilimwagika, basi Mungu anasema amenipatia huzuni ya kiungu na toba, na ilimwagika, dhambi zangu zimeoshwa, dhambi zako zimeoshwa.
Amen.
Hiyo ndio imani, hiyo ndio imani. So tunaweza angalia Yohana 15 mstari wa 14. Ya weka hiyo imani, tubu dhambi, amini hiyo injili ambayo unaisikia, geuka kutoka kwa dhambi, makosa na uasi, amini.
Nyinyi ni rafiki zangu
Yesu anasema nyinyi ni rafiki zangu
mkifanya ninayowaamuru.
mukifanya ninayo waamuru.
Nyinyi ni rafiki zangu
Nyinyi ni rafiki zangu
mkifanya ninayowaamuru.
mukifanya ninayo waamuru. Yohana 15 mstari wa 14. Yesu anasema nyinyi ni rafiki zangu. Wataka kuwa rafiki wa Yesu? Yesu anasema kama wataka kuwa rafiki yangu, basi fanya kile ninachokuamuru. Yesu anasema fanya kile ninachokuamuru.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu
Hii inasema nyinyi mumekuwa rafiki zangu
mkitenda niwaamuruyo.
mkitenda ninayo waamuru. Sawa sawa, ni sawa ni waamurio, si ndio? Ni sawa na kusema Yesu anasema mkifanya kile ambacho nawaambia mufanye, mtakuwa rafiki zangu.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
Nyinyi mumekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamurio, ni waamurio ninayo waamuru. Yesu anasema mkitenda mtakuwa rafiki zangu.
If you are my friends,
If
you are my friends
you are my friends
if you do what I command.
if you do what I command.
You are my friends if you do what I command.
Nyinyi ni rafiki zangu mkifanya yale ninayo waamuru. Yesu anakuamuru nini? Injili umeisikia. Yesu anakuamuru nini? Yesu ananiamuru nini? Angalia pia Marko 14:15. Yesu anatuamuru tutubu dhambi na tuiamini Injili. Kutubu dhambi ni kugeuka kutoka kwa makosa na uasi. Na kama umekuwa kwa uwezo wa Mungu, Mungu amekupatia huzuni ya kiungu na umetubu dhambi, Mungu anakuambia basi amini Injili ya Yesu Kristo. Mwataka kuwa rafiki zangu? Yesu anatuambia, je, mnataka kuwa rafiki zangu niwe nawatembelea? Roho wake awe anatembea katika moyo wako na moyo wangu. Yesu anasema basi ninayowaamuru sahihi yafanyeni.
Marko 1:14-15.
Amen.
Yeah.
Baada ya Yohana kukamatwa na kutiwa gerezani,
Baada ya Yohana kukamatwa na kutiwa gerezani,
Yesu aliingia Galilaya
Yesu aliingia Galilaya.
akaanza kuhubiri habari njema ya Mungu
Yesu akaanza kuhubiri, na akihubiri anaamuru. Yesu alianza kuhubiri habari njema ya Mungu
akisema, wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia,
akisema, wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia.
tubuni
Yesu anasema tubuni
na kuiamini habari njema.
na kuiamini habari njema. Yesu ananiambia tubu. Hatuko mbali kumaliza. Yesu ananiambia tubu, amini Injili. Hii ndio Yesu ananiamuru. Ili niwe rafiki wa Yesu Kristo, niwe rafiki wa Mungu kama vile Abraham. Yesu ananiambia basi tubu na uiamini Injili. Ikiwa kwa uwezo wa Mungu, naamini katika darasa hili wengi wamekuwa wakiwa na huzuni ya kiungu, wengi wamekuwa wakitubu, matunda ndio na ngoja yazidi tu kuletwa wazi, na mmekuwa pia mkiendelea kusikiliza Injili ya Yesu Kristo. So katika hili darasa wengi wamekuwa wakitubu. So kwa hiyo kwa kutubu Mungu amewapatia neema, huzuni ya kiungu, godly sorrow na hata repentance, Mungu amewapatia neema. Sasa Yesu anaamuru, hatua imefika, ni muamini Injili. Kama kunaye ambaye ameamini Injili na matunda bado, Mungu anataka basi azidi kuiamini, matunda yazidi kufanya nini? Yazidi kuonekana. Ya Yesu anatuita rafiki, lakini anasema kuna sharti. Si mimi ni rafiki ya Yesu. Anasema mwataka kuwa rafiki zangu, tubuni, amini Injili, mtakuwa rafiki zangu. Hivyo ndio Yesu anasema. Yesu aanze kututembelea, Roho wa Mungu ashuke katika mioyo yetu, ashuke katika moyo wako. Najua kuna wengine ambao Roho wa Mungu ameshuka, ya, na kuna wengine hajashuka. Na akishuka matunda yataonyesha, kazi zake zitaonekana. Tuangalie pia kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 2:38. Tubu, amini Injili, Roho wa Kristo ataingia ndani ya moyo wako. Kama umetubu, basi amini Injili, Roho wa Kristo aingie katika moyo wako, awe mgeni, awe rafiki katika nyumba hii ambayo ni mwili. Unaweza soma tafadhali?
Petro
Matendo ya Mitume 2:38.
akawajibu, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kusamehewa dhambi zenu,
Petro akawajibu, tubuni mukabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kusamehewa dhambi zenu,
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
nanyi mutapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Nanyi mutapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mutubu, mubatizwe kwa jina la Kristo Yesu na mtapokea kipawa. So kuna kipawa Mungu anataka tupokee. Kuna kipawa Mungu anataka upokee. Kuna kipawa ambapo Mungu anasema sharti ni utubu, uiamini Injili. Mungu akupatie kipawa ambao ni Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako. Matunda yaonekane. Wagalatia 5 mstari wa 22. Upendo, amani, utulivu, goodness, kiasi, utakatifu, haki. Mungu aseme haya yaonekane kabisa, yabubujike. Hivyo ndio Yesu aliwaambia, hivyo ndio Petro aliwaambia, hivyo ndio Roho wa Kristo ndani ya Petro aliwaambia kuna karama, kuna zawadi, Roho Mtakatifu. Huwezi mpokea mpaka uamini damu ya Kristo. Imeosha dhambi zako zote, zote kabisa, na ni Mungu amezifanya hivyo kupitia Kristo Yesu, zikaondolewa. Na uweke imani tu. Mungu anasema utapokea karama ambayo ni Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako. Yesu anasema utakuwa rafiki yangu utakaposikia na kutii na kufanya kile ambacho anakuamuru na ananiamuru. Roho Mtakatifu. Angalia Matendo ya Mitume. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Hii ndio Mungu anataka kukupatia kama hujapokea. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 15. Akina Petro walikuwa hawana Roho Mtakatifu. Yesu alipoenda mbinguni aliwapa ahadi. Akina Petro walikuwa wameamini watu 100, tafadhali watu 120 wakiwa juu wanaabudu kama vile tuko juu, walikuwa wanaabudu, walikuwa wana Roho Mtakatifu, walikuwa wameamini, walikuwa wametii neno la Mungu, walikuwa wametengwa na dhambi, walikuwa wamepata huzuni ya kiungu, walikuwa wametubu dhambi zao, walikuwa wanangoja wakiamini, wanangoja wakiamini Mungu atawapatia Roho Mtakatifu. Na ukweli kila mmoja alipokea. Angalia Matendo ya Mitume 1 mstari wa 15 kwanza.
Sio sisi tuko wachache zaidi ya hawa watu. Kama hujapokea Roho Mtakatifu kwa uwezo wa Mungu na hili neno, katika jina la Kristo Yesu, Mungu akupatie.
Amen.
Ya Mungu akupatie na matunda yaonekane. Injili umekuwa ukisikia, huzuni ya kiungu umekuwa nao, toba umekuwa nao. Mungu anakuambia amini, yuko tayari kuweka makao ndani ya nyumba yako kama vile aliweka makao kwa nyumba ya Abrahamu.
Amen.
Roho Mtakatifu, unaweza kusoma tafadhali?
Katika siku hizo Petro akasimama katikati ya waumini, jumla yao wote walikuwa watu wapatao 120.
Katika siku hizo Petro akasimama katikati ya waumini, jumla yao wote walikuwa watu wapatao watu 120.
Akasema, ndugu zangu,
Petro akasema, ndugu zangu,
ilibidi andiko litimie
ilibidi andiko litimie
ambalo Roho Mtakatifu alitabiri kupitia Daudi
ambalo Roho Mtakatifu alitabiri kupitia Daudi kumuhusu Yuda.
kumuhusu Yuda, aliyewaongoza wale waliomkamata Yesu.
Mpaka hapo, aliowaongoza wale waliomkamata Yesu. Hao watu walikuwa wangapi? Walikuwa 100.
Na 20.
Rejelea tena hiyo 120, rejelea tena hiyo 15 peke yake tafadhali.
Katika siku hizo Petro akasimama katikati ya waumini,
Katika siku hizo Petro akasimama katikati ya waumini. Hawa waumini hawana Roho Mtakatifu, lakini wanaamini Injili. Wanaamini Mungu amechukua dhambi zao akaziweka kwa Yesu na akazihukumu, damu ya Yesu ikaosha, lakini hawana Roho Mtakatifu. Wakiwa wamekusanyika wakiwa 120. Endelea.
jumla yao wote walikuwa watu wapatao 120.
Jumla yao wote walikuwa 120. Hawana Roho Mtakatifu, lakini wanaamini. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Mungu ni Roho, si ndio? Mungu akiingia ndani ya mioyo yao ni sawa na Mungu amemtembelea Abraham. Mungu amefanya makao. Sasa Mungu amekuwa rafiki yao, yuko ndani.
Amen.
Wapendwa, Mungu yuko ndani. Na ili ombi Yesu aliomba Roho Mtakatifu aingie ndani ya moyo wako na moyo wangu. Yesu aliomba. Yesu aliomba. So Mungu asikii maombi ya Yesu? Yes, na kama alisikia Yesu aliomba Roho Mtakatifu aingie katika moyo wako. Yesu aliomba. Na Yesu alikuwa ameomba, angalia, Yesu alikuwa ameomba aingie katika hawa wanafunzi. Tuangalie venye aliingia kwa hawa wanafunzi na tuangalie venye Yesu aliomba aingie kwako. Na Yesu alipoomba aliomba aingie kwa wanafunzi, na wakiwa 120 wakiwa juu wanaendelea kusifu. Lile ombi la Yesu Mungu alisikia na Mungu akaweka Roho Mtakatifu. Angalia Matendo ya Mitume 2:1. Tuko karibu sana kumaliza, bado vitabu viwili natumai.
Siku ya Pentekoste ilipowadia, waamini wote walikuwa mahali pamoja.
Siku ya Pentekosti ilipowadia, waamini wote walikuwa mahali pamoja.
Ghafla sauti kama mvumo mkubwa
Ghafla sauti kama mvumo mkubwa wa upepo mkali uliotoka mbinguni ukaijaza nyumba yote walimokuwa wameketi hawa 120.
wa upepo mkali uliotoka mbinguni ukaijaza nyumba yote walimokuwa wameketi. Ikatokea ndimi kama za moto zilizogawanyika na kukaa juu ya kila mmoja wao.
Kukatokea ndimi kama za moto zilizogawanyika na kukaa juu ya kila mmoja wao, na kukaa juu ya kila mmoja wao.
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu.
Wote wakajazwa, pakapo ni sawa na Roho Mtakatifu. Kama imeisha, haijaisha, endelea. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Watu wangapi? 120. Kila mmoja alikuwa na moto wake, si ndio? Kila mmoja alikuwa na moto wake. Ina maana kila mmoja alipokea Roho Mtakatifu. Kila mmoja aliongea kwa ndimi. Endelea.
Wakaanza kunena kwa lugha tofauti
Wakaanza kunena kwa lugha tofauti
kama Roho alivyowajalia.
kama Roho alivyowajalia. Hawa watu walipokea Roho Mtakatifu.
Walipokea.
Yes, walipokea kila mmoja. Niseme mhubiri peke yake ndio pengine anapaswa apokee Roho Mtakatifu. Hapana, Roho Mtakatifu ni ahadi. Wewe unafaa upokee kwa kupitia Injili ya Yesu Kristo, kwa kupitia toba na kuamini Injili unafaa upokee. Ya Yohana 14 mstari wa 15. Ya naona zimegongana sana. Tumesoma Yohana 15 mstari wa 14. Yesu anatupatia amri, anatuambia tukitii atatufanya nini? Tukitii tutakuwa rafiki zake, si ndio?
Kweli kweli.
Yeah. Alafu tunaona tena Marko 1:14, tunaona tena 15 na tena tunaona Yohana 14:15. Kama Yohana 14:15 ni hiyo kweli?
Kama mnanipenda mtazishika amri zangu.
Yasema hivyo kweli? Yohana 15:14.
14:15.
15, 14, 14, 15.
Wataka 14:15.
Yohana 10,
5, 14.
Yohana 14:15.
Kama mnanipenda mtazishika amri zangu.
Hiyo ni 14:15. Sasa nataka tuangalie 14:16. Asante.
Nami nitamuomba Baba,
Yesu anasema nami nitamuomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine
Baba atawapa msaidizi mwingine.
akae nanyi milele.
Huyo msaidizi ni Roho Mtakatifu akae nanyi milele. Siku ya Pentekosti Yesu alikuwa ameomba. Wapendwa, ni ombi la Yesu. Mungu afanye maskani ndani ya moyo wako. Ni ombi la Yesu, si ombi lako. So tegemea ombi la Yesu Kristo. Yesu aliomba kabla kwenda msalabani, aliomba Roho Mtakatifu akae katika mioyo ya wanafunzi wake, na wakiwa katika siku ya Pentekosti 120, ombi la Yesu Mungu alisikia na akalijibu. Wote wakapokea Roho Mtakatifu, kila mmoja akapokea moto wake, ishara yake, kila mmoja akapokea ndimi. Yesu anaomba ili upokee Roho Mtakatifu, na kwa ombi hilo la Yesu Kristo, kwa jina la Kristo Yesu, kupitia Injili ambayo Mungu amekupatia huzuni ya kiungu toba, Mungu akupatie Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuamini, tuombe. Asante Mungu Abrahamu wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu, kama vile ulivyofanya makao kwa mwili wa Abrahamu, kwa nyumba ya Abrahamu, Mungu tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Umekuwa mwaminifu kwa huzuni ya kiungu Bwana mahali hapa kupitia Injili ya Yesu Kristo. Umekuwa mwaminifu Bwana kwa toba. Umekuwa mwaminifu kwa kutugeuza kutoka kwa kila dhambi na hata maisha yetu ya kale, e Mtakatifu wa Israeli. Mungu tunaangalia juu tukitazamia wewe Bwana na tukitazamia ombi la Yesu Kristo. Mungu ambaye unajishusha, unasema wokovu wetu uko karibu. Unasema haukutuchagua Bwana kutuangamiza, lakini kutupatia wokovu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana. Mungu nenda ukapatiane Roho wako Mtakatifu Bwana. Wacha damu ya Yesu Kristo kupitia neno lako likaoshe kila dhamira ambayo iko na kutokuamini, kila moyo uko na kutokuamini, kila nafsi ambayo iko na kutokuamini, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Mungu asante Bwana, kupitia ombi la Yesu aliloomba katika Yohana 14 mstari wa 16 kwamba tupokee Roho Mtakatifu, na tukaona Bwana watumishi wako Yesu Kristo akipokea Roho Mtakatifu, kwa sababu ni ishara ya kwamba Mungu alisikia ombi hilo Bwana. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, yule anayesikia mahubiri haya Bwana, mpatie huzuni ya kiungu, toba na hata wokovu na hata Roho Mtakatifu Bwana. Na wale walio hapa kama kundi Bwana, ama kusanyiko dogo lako Bwana la Africa Repent, Mtakatifu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo Mungu kapatiane Roho wako Mtakatifu, si kwa maombi yetu Bwana, lakini kwa ombi la Yesu Kristo Bwana. Tuhurumie ee Mungu, shusha Roho wako aliye Mtakatifu Bwana, matunda yaonekane Bwana. Samea dhambi Bwana, samea uovu Bwana, samea uasi Bwana. Mungu, kusiwe na kung'ang'ana Bwana, bali Roho wako Bwana afanye yote Bwana katika ukamilifu ee Mungu. Mungu tusaidie kama Abrahamu Bwana, aliyekuwa rafiki yako Bwana, uliyekuwa ukimtembelea Bwana, uliyekuwa ukimwamini Bwana hata na miguu yako Bwana, ukijishusha kwake Bwana. E Mungu, jishushe katika mioyo yetu Bwana, kama ulivyojishusha kwa Abrahamu, ulivyojishusha kwa Sara, ulivyojishusha hata kwa Maria Bwana, kuingia katika tumbo lake Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Jishushe Bwana, uingie katika mioyo yetu Bwana, kwa rehema Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Kwa wale ambao wamejishusha kwao Bwana, tunasema ni asante. Tuongoze katika njia za utakatifu na haki, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, mwana wa Mungu, hatuna mwingine isipokuwa yeye. Tumeomba tukiamini, amen. Seme neema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now, O God, and forevermore. Amen. Seme Baba yetu. Our Father, what in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven, O God. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us, O Lord. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil one. For the power, the glory are yours, O God, forever and ever. Amen.
Bwana.